Ajali ya gari katika eneo la Dakawa Mvomero, mkoa wa Morogoro. Mwaka huu wa 2024 umekuwa maadhimisho ya jubilei ya almasi, yaani miaka 60 ya Muungano, miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na katika mwezi huu wa Oktoba tutaadhimisha pia miaka 60 ya mbio za Mwenge. Yote hayo, yaani Muungano wa Tanzania, Jeshi la Wananchi wa Tanzania na mbio za Mwenge, kwa maana ya kuhamasisha na kuimarisha umoja, utaifa na uzalendo, yameandikwa na kuchambuliwa kwa maki na uketo, yani kwa upana na kina, na mengine kwa utuo katika kitabu hiki kuonyesha ukuruba, yani ukaribu usiokuwa wa kawaida wa hayo na maisha na uongozi wa hayati Edward Moringe Sokoine. Kitabu hiki ni cha aina yake na kimesheheni taarifa lukuki, zikiwemo nyingi ambazo hazimhusu marehemu Edward Moringe Sokoine, kikivinjari katika masuala mengine yanayohusu Tanzania na viongozi wake kabla na baada ya Edward Moringe Sokoine kuingia katika uga wa siasa na uongozi, kama alivyoandika mwandishi wa dibaji ya kitabu hiki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na nukuu, kitabu hiki ni muhimu kwa sababu nyingi, lakini hasa mbili. Hiki ni kitabu pekee katika historia ya nchi yetu kinachoelezwa kwa undani kabisa na kwa ufafanuzi mkubwa na tafakuri ya kina nafasi na mchango wa hayati Edward Moringe Sokoine. Pili, kitabu hiki kinachangia kuboresha na kinanogesha kwa namna ya pekee kabisa historia ya nchi kupitia historia na mchango wa hayati Sokoine katika uongozi wa nchi yetu, kuanzia kwenye uongozi wa jamii yake ya Kimasai hadi uongozi wa kitaifa katika nafasi mbalimbali, na hasa zile za waziri wa kwanza wa ulinzi na waziri mkuu wa nchi yetu mara mbili. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Rais, kitabu hiki chenye sura 14 kurasa 499 kimetajirisha zaidi na zaidi, kimetajirishwa zaidi na ziada, zaidi na ziada, na hitimisho fikirishi lililoandikwa na Profesa stahiki, yani Emeritus Professor wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Isa Gulamu Hussein Shivji, ambaye kwa jina lake la kalamu anaitwa Isa bin Mariam, lenye anwani Tafakuri Tunduizi juu ya uongozi wa Edward Moringe Sokoine, na kupambwa na picha nyingine adimu za hayati Edward Moringe Sokoine katika matukio mbalimbali yaliyomhusisha ama na viongozi wengine au wananchi na watu wa mataifa mengine. Mheshimiwa Rais, kwa ukubwa wa kitabu hiki nilikuwa nimeandaa mapitio marefu sana, lakini nitaomba kwa kadri nitakavyoweza ili kutunza muda, baadhi ya mambo nitayaruka. Kitabu cha kurasa 499 kilihitaji kurasa nyingi, lakini nitajitahidi kwenda na muda. Kwa kuzingatia kuwa tawasifu hii imeandikwa bila yeye kushiriki na kutoa taarifa au ufafanuzi wa baadhi ya matukio na masuala yaliyoibuliwa katika kitabu, niwapongeze kwa dhati waandishi wa kitabu hiki kwa kuwahoji watu wengi ama waliofanya kazi au kumjua Edward Moringe Sokoine, na zaidi kwa kuweka kila maelezo na mtazamo wa watoa taarifa hao, na hasa pale wanapotofautiana katika taarifa au ufafanuzi wa tukio au sababu za tukio na uamuzi ulionukuliwa na yaliyojiri baada ya uamuzi huo. Jumla ya watoa taarifa 57 walihojiwa na wameorodheshwa katika kiambatisho cha kwanza, ikiwa ni pamoja na mahali na tarehe walipohojiwa. Baada ya kusoma kitabu hiki, ninawiwa kuwatia shime baadhi ya watoa taarifa hao kuhusu hayati Edward Moringe Sokoine, nao kuandika tawasifu zao mapema na wakingali hai na kumbukumbu ya kutosha. Kitabu hiki kimedhihirisha, ingawa wasifu ni wa kiongozi, lakini pia masimulizi ni masimulizi yanayohusu taifa la Tanzania na Watanzania katika vipindi mbalimbali. Naamini sote tunakubaliana kuwa maisha ya viongozi ni maisha ya taifa pia. Pale ambapo kiongozi hakuweza kuandika tawasifu yake, basi watu wengine wanaweza kuandika maisha yake katika biografia au wasifu. Na hicho ndicho kilichofanywa na taasisi ya uongozi na chuo cha Sokoine cha Kilimo. Katika uchambuzi wangu huu mfupi, sitakichambua kitabu hiki kwa mtiririko wa sura zake. Uchambuzi wangu umefinyanga taarifa kutoka sura mbalimbali za kitabu ili kumpa msikilizaji shauku ya kukisoma kitabu chenyewe. Kama ningefuata mtiririko wa sura, basi ningeanza na sura ya kwanza ya kitabu hiki ambayo inahusu kifo cha Edward Moringe Sokoine chenye anwani msiba mkubwa, ambao nitauchambua nitakapokuwa nahitimisha wasilisho langu la uchambuzi. Maisha ya utoto, elimu, familia, tabia na haiba ya Sokoine. Edward Moringe Sokoine alikuwa Masai kweli kweli, asiye na waa, Mkatoliki kindakindaki, na wakati mwingine mwenye hamasa kubwa ya ukatoliki wake. Lakini pia alikuwa mzalendo wa Tanzania asiyetiliwa mashaka, mwenye upendo na nchi yake, taifa lake na kwa viongozi wake wakuu, ikiwa ni pamoja na utii usiokuwa wa kawaida ambao haukuwa na woga kwa kiongozi wake aliyemchukulia kuwa pia ni mzazi wake, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na pia aliyemchukulia kuwa baba yake mdogo Rashidi Mfaume Kawawa. Edward Moringe Sokoine alikuwa mtu mrefu, mwenye tambo na mwenye macho makali ambayo yamepewa tafsiri na ufafanuzi mbalimbali na watoa taarifa katika kitabu hiki. Mama Gertrude Mongella ambaye alikuwa waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu katika awamu ya pili ya waziri mkuu wa Sokoine anasimulia katika kitabu hiki ukurasa wa 159 kuwa Sokoine alikuwa mtu wa aina gani. Anasema, na nukuu, kwanza niligundua kuwa alikuwa mrefu sana, kama tofauti na nilivyokuwa nafikiria, futi 6 na inchi 4. Na pia alikuwa bado mdogo tu kwa umri, miaka 45 nadhani ama chini ya hapo. Na haya ya ukali wa macho na tafsiri yake, naomba msome wenyewe taarifa hizi katika ukurasa wa 66 wa kitabu hicho. Hayo macho makali ya Sokoine yanatafsiriwaje? Watoa taarifa kadhaa katika kitabu hiki wanamweleza Sokoine kuwa alikuwa mpole, mtulivu, msikivu na asiyekuwa na maneno mengi, lakini akiwa mtu wa kusoma sana na mwenye vitabu vingi. Balozi Joseph Sokoine anamweleza baba yake kwa maneno yafuatayo, ukurasa wa 167. Baba pia alikuwa mndani, introvert, na mwenye kuhifadhi mambo yake moyoni. Kwa hiyo hakuwa na shughuli nyingi nje ya kazi. Kila aliporudi nyumbani, kazi yake ilikuwa kusoma vitabu. Tabia yake ya kuwa mndani inathibitishwa na Joseph Warioba Butiku aliyekuwa katibu mnyeka wa rais, kwa lugha ya sasa katibu wa rais, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyesimulia kuwa ingawa alifanya kazi na hayati Sokoine kwa muda mrefu, lakini hata siku moja hakupata kujua mambo yake binafsi wala mambo ya familia yake. Anasema hakujua kama alikuwa na wake wawili kwa sababu hakupata kumuona akiwa na mke wake hata siku moja mahali popote. Pamoja na maelezo hayo ya kuwa alikuwa mpole, inasimuliwa katika kitabu hiki kwamba alikuwa pia ni mtu aliyepata hasira. Emmanuel Meyan anaeleza katika kitabu hiki kuwa hayati Sokoine alikuwa anashikwa na hasira na kuionyesha bila kupiga kelele, na mnukuu, lakini alikuwa na busara sana, akichukia haropoki. Mara nyingi akishikwa na hasira anatoka nje kwenda kuangalia mifugo yake ama bustani yake. Hakuwa mzungumzaji sana, lakini akipata hasira anakuwa mkimya zaidi. Mkuvya Maita ambaye alikuwa msaidizi wa muda mrefu wa hayati Sokoine anathibitisha kuwa kuna wakati hayati Sokoine alikuwa anakasirika sana, na anasimulia kwamba siku moja wakati tumerejea kutoka Yugoslavia na kabla ya kuteuliwa kuwa waziri mkuu kwa mara ya pili, Alimtupia faili usoni afisa mmoja mwandamizi kabisa kwenye idara ya usalama kwa sababu ya kumwambia uongo kuhusu ucheleweshaji wa malipo ya mishahara ya wasaidizi wake. Sokoine hakuwa na mchezo, akikasirika anakasirika kweli kweli. Kurasa wa 166. Naye Balozi Joseph Sokoine kuhusu hasira anakiri kuwa baba yake kama yule binadamu wengine alikuwa anashikwa na hasira, na kama ni lazima alikuwa hata anawachapa watoto wake. Balozi Sokoine hata hivyo anaeleza kuwa, namnukuu, lakini hasira yake ilikuwa tofauti kidogo. Alikuwa sio mtu wa kufoka. Binafsi alipata kunichapa nadhani mara moja au mbili, lakini kama alivyo baba wa Kimasai, watoto walikuwa sehemu ya utajiri wake na alitupenda sana. Akifurahi alikuwa hata akicheza mpira nasi. Mwaka na mahali alipozaliwa. Moja ya mambo yenye utata kuhusu hayati Edward Moringe Sokoine ni mwaka halisi aliozaliwa.